Utarudi hapa tu nikwambie vile tutafanya. Muone imani ya mtu vile inafanyaga kazi. Muone imani ya mtu vile inafanyaga kazi. Hizi ni sadaka za ngano. Hautakuwa vile ulikuwa tena, utakuwa vingine. Ni wewe Bwana umeongea. Naomba kile mtu atachukua kwa bahasha hii asikose, akapate na ukambariki. Wengine kwa sababu wanakuogopa wanaweza hata kwenda kukopa. Jehova Jireh, Jehova Nisi. Hii mambo matatu ifanyike: wapumzishwe mizigo, imani inuliwe, na kutoka leo Bwana Yesu ukawatendee miujiza isiyo ya kawaida. Namba 5 ni namba ya huduma. Jehova Shama. Naomba basi 6 mtu wa bahasha. Songa karibu hapa. Songa kila mtu. Msipange laini, songa hapa. Songa tu. Nilikuwa nimesema watu 10. Jichagulie bahasha yako ile utaenda nayo. Jichagulie. Mharakishe. Nitawacha haraka. Jichagulie. Kisikia kumalizana msiende. Kisikia kumalizana nayo before. Kisikia ni kidogo, chukua na usimame hapo. Maana wengine wao wanakomandiwa na malaika. Ukisikia unamalizana nao saa hii, malizana. Kwa haraka. Chukulia mama. Ama ngojea tutaandika ingine. Kwa haraka. Kimbia kwa haraka. Imebaki hizi za wadosi. Ni kama mbili hizo. Watu wa bahasha, nipe bahasha. Nipe bahasha watu wa bahasha. Nipe bahasha, kuna watu 6 wamekaa kule. Nasikia niwapee. Just enda ung'ang'ane hii wiki yote ikienda kufika Sunday umalizane na hiyo bahasha. Then ungojee. Kama Mungu atakuwa amedanganya basi nitakuwa sijaitwa. Wale wako nyuma kuja. Wale wako nyuma kuja. Niandike hii laini. Nani anataka muonyeshe hii laini inaongeaje? Onyesha huyo ako nyuma yako. Hii laini inaongeaje? Onyesha aliye karibu na wewe. Mwambie inaongea hivyo. Asi yule anasikia akuje. Ati hizi 6. Kuja Jeremia, nani atakuja na mwambie andike. Kuja. Hizi mbili ni za nani? Hizi mbili ni za nani? Wale watu wamekaa hawananga imani. Mwambie wewe kuja uchukue yako na mama. Angalia hii mkono, uliza hii mkono inaongeaje? Mpelekee mama. Angalia vile inasema, usiseme hukujua. Kitoka hapo pigie mama umwambie. Sawa. Hapa kuna watu 6 nimeambiwa kitu. Utajikujia tu wewe mwenyewe. Watu 6. Watu 6.
Watu sita. Watu sita. Uone vile watu hawajipendagi. Sijui hii inatoka wapi. Mungu ndiye anajua. Niandalie mafuta na uniwekee chumvi. Ama tu maji tu. Yeye amenipea sita kweli. Zimepita. Upe masi 200 akaleta zingine. Nimeona kosea. Kama imepita ni sawa, tutakubali. Sisituke sana. Wale watu wa kiwango ya chini mmekumbukwa, kimbia kwa haraka kwa madhabahu. Pate bahasha mbili, zingine mbili. Mkijua hii vile inasema utakuja mbio. Nataka moja. Kuna zingine ziko hapa. Hata wamechukua, ukisikia kuongeza ni sawa. Hao wako chini sasa kujeni. Wewe uko umechukua hii si yako. Hiyo si yako hiyo. Kuja. Kuja watu. Mko wapi? Mko wapi? Kuja Naomi na Margaret. Shangaa kuona mama Joy amekaa chini. Kweli my daughter ulianguka. Harakisha. Shika upatie dada yako. Yaani wape hizi mnakuja kunikamba hapo. Kunikaba hapo. Unajua baraka zinakujanga kwangu nyingi. Kwa hapo chini ulikuja. Kwa nini? Hujui. Ikifika Sunday haujui njia. Kuja. Nyinyi hapa. Kama umechoka sana, nikuletee. Najua ndio bosi wetu leo. Jesus. Mimi tu ya kwamba kiume. Na usome kwa maandiko hiyo kitabu ya Malaki 3:10. Inasema nini? Wale wako huko chini na Maruthi na shangaa akiwa amekaa. Utakuja kujiangalilia. Amen. Bwana asifiwe. Inua hiyo bahasha yako kabla sijafanya lolote. Sema Bwana Yesu, nimeweka agano na wewe Mungu, kama vile Yakobo aliweka agano na mawe, basi naomba na mimi pitia hii sadaka, mizigo yangu ikaniondokee na imani yangu iwe juu. Waliosema sitaendelea washangae na mimi kabla mwaka hujaisha. Ee Bwana, naomba hii Disemba niwe na ushuhuda wa kushangaza marafiki. Nikitoka hapa, naomba Bwana Yesu unipe muujiza usio wa kawaida, na mimi nitakushukuru kwa jina la Yesu. Mungu aniambia kuna watu kama 7 wanaenda kupokea sadaka zao even before Thursday. Baba, nimeweka uwezo na mamlaka, mafuta na maji na chumvi ni dawa yako.
Bwana Yesu, kila mtu akajitotee kipimo na kiwango chake. Usimwake tafadhali, usimwake. Weka bahasha yako vizuri. Basi niandikie hao watu wote na jina yao. It is better niwe siwezi nikatembea nikiwa nimeachana na chakula because of you. I will do something that you can understand there is God in this altar. Angalia mwenzako, mwambie hujaimuona, ndio unaenda kumuona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mtu mwambie hujaimuona, ndio unaenda kumuona. Kama ulikuwa nadhani ulimuona, ndio unaenda kumuona. Kila mtu pita hapo, takuwa na maombi ya siku 3 kwa sababu yenyu. Nikisoma jina yako tu na kuileta kwa Bwana, hizo siku 3 Mungu ajitukuze. Na uandike hapo mbele namba 3. Namba 3, kuondolewa mizigo na kuinuliwa imani na kupokea miujiza yetu. Hapo mbele ya hiyo majina ama hapo juu, andika topic hapo juu, utashangaa. Ilionyeshwa usiku wa manane na sikuwa nataka. Kipindi kile nimetoka hapa nikabadilisha, nikawa niko confused, nikawa nasikia sauti zisizoeleweka na bado nikakataa. Nikakuja hapa, nikiwa hapa nimesikia kitu ndio niwache kuhubiri. Nikaambiwa nikipita hapo mtu akose muujiza wake, tutakosana. Nikakuta siwezi. Imani. Tulichemsha maji 3 to 4 hours. Then after that mlango ukabishwa saa 4:15. Mungu akakuja. That faith, hiyo imani, hiyo imani itakushangaza. Even our viewers, wherever you are, pitia hiyo namba, connect yourself, jiunganisha na sadaka ya ngano. Eka ngano, mwambie Bwana, nimechoka na mizigo mizito, imani yangu iko chini, ndio sababu nalia. Kutoka hapo, your miracle is coming in the mighty name of Jesus. Miujiza yako inakuja kwa jina la Yesu. Sadaka ya kujitoa mhanga, sadaka. Kuna watu watatu naambiwa wataenda kukatazwa ile wamechukua, waambiwe waongeze. Sijui ni nani, sitaki kutaja, but wewe sasa na Mungu wako inategemea vile mnaongea na Mungu wako. Utashangaa. Andika jina yako hapo. Nibaki nikiambia Mungu fulani, msiko, imani, miracle, 3 things. Wale watu wangetaka kuchukua bahasha 300, kimbia kwa haraka. Kimbia tu. Kimbia kwa haraka. Sijui kama kuna bahasha. Kuna mbili zimebaki. Hii sijui ni ya nani. Hii sijui ni ya nani. Imeandikwa tu kwa kichwa yangu. Sijui ni ya nani. Chukua na ile mama. Mwingine ako wapi? Kuna mwingine anakuja. Kuja. Kuja. Kuja mwingine. Iko. Iko. Acha siko. Kuna mwingine? Hiyo wa hiyo ya 300 kuja kwa haraka. Fanya juu chini. Lete hiyo bahasha Sunday. Vitu ngapi? 3. Na nisikuombee ukiwa uombi.
Kucha kama huko. Mungu wa rehema.
What are you doing? Watch this.
Wewe. Kucha. Nimeona mmoja. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Nimeongeza hiyo. Na ile iko wapi? Hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Nasema hata kama ni kuongeza, ongeza tu. Sijui kwa nini inakuja na iko peke yake. Iko peke yake. Sipatie kila mtu akiangalia hapo. Sijui ni ya nani, isiachiwe. Sijui ni ya nani. Na iko kipekee tu. Kila mtu angalie. Mwambie angalia, akitaka kuongeza aongeze. Mtu akitaka kuiongeza hapo juu, sijui kwa nini na iko peke yake. Zingine ni tano tano. Hii ni ya nani? Patiana hapo. Pea mtu. Pea mtu. Nashangaa kuona Peter huko hapa. Ni wewe najua muimani. Inua hiyo basa juu. Mara tatu tu. Zile zinabaki ni hizi mbili. Bwana anajua. Inua tu juu. Sema Bwana, naomba unisaidie ili nitimize ahadi hii kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini. Weka mahali pako pazuri. Nataka mikono yako sasa. Jichote. Bado ni vitu tatu Baba, maji, mafuta na chumvi. Bwana Yesu, hapa miujiza itendeke. Sasa enda ukijiombea, ukisikia kupiga magoti mahali, inua hiyo sauti mwanangu. Hakuna mtu ambaye amekaa kwa magonjwa, anapotaka kufanya ibada anakaa kwa magonjwa, inaondoka kuanzia leo. Mungu wa rehema,
Na Yesu,
Mungu wa rehema,
na
Mungu wa neema, Mungu wa rehema. Pokea kibali mwanangu, tawala hiyo mji.
Yesu,
Mungu wa rehema, Mungu wa neema,
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Mungu wa neema.
Bwana Yesu,
Umeshindwa hapa akili na hao watoto wangu kimbelembele. Hata wewe kumbe ni kimbelembele. Aya, mwingine ni wewe. Mmefundishwa na Naomi, Naomi kimbelembele.
Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema,
Weka hiyo bahasha yako.
Mungu wa rehema.
Mtu akitaka kuuliza ni nini kwa ndani, usiongee naye. Weka mahali pazuri. Hiyo ni siri yako. Alafu katika hiyo maombi uende uandike vitu vingine tatu. Wacha hiyo tumesema vitatu ndani zinazokuletea shida na zinazokuuma. Shikanisha mikono yako miwili kama maji yako yakauka. Yesu, nisaidie, nisaidie.
Peke yangu mwezi ukianza, nikatoa sadaka ya uchungu, hata hakuna mtoto angeitoa ile. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mjengo kule kumebaki. Have your way, Lord. Have your way, Jesus. Jiombee, shikanisha mikono hivi, jiombee tu.
Hallelujah, Hosanna,
Sijui kama kuna mtu aliyo nayo. Sijui kwa nini nasikia hiyo sauti. Kama unayo, rudisha. Piga magoti hapo kwa madhabahu.
Hallelujah, Hosanna,
Nipe ile kitabu tafadhali.
Hallelujah, Hosanna kwa Baba,
Kila mtu amechukua jina yake iko hapo. Naona saa 9 zote nitaongea na nyinyi.
Hallelujah, Hosanna kwa Bwana, Hallelujah, Hosanna unaweza,
Watazamaji wetu, tunatoa sadaka ya ngano
oh hallelujah, Hosanna unaweza,
ambapo ni Mungu anajua kutoka hapo,
oh hallelujah, Hosanna unaweza,
na akasema ya kwamba ataondoa mizigo hiyo mizito,
hallelujah,
na akasema atainua watu hawa imani, maisha wanaokaa sio yao.
hallelujah, hallelujah,
Bwana Yesu, anza kutenda kazi yako.
hallelujah, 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 hallelujah,
Vile Bwana nimemuinua kutoka chini,
hallelujah,
my Father, my God,
hallelujah,
hakuwa amekuona, alikuwa amejaribu kukuona. Sasa kutoka sasa akuone,
hallelujah. Hallelujah.
akuone, akuone. Pokea kibali na neema, pokea kibali cha kukanyanga inge na nyoka, pokea hiyo neema. Mizigo yako yote umemletea Bwana, akubebe, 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 akubebe. Bwana Yesu, hawa wametangulia kurudi kwa madhabahu kuweka agano na wewe. Bwana Yesu, wakuone, wakuone. Wednesday zifike kabla hajakuona mtoto wangu. Jehova Shama amesema amekuona, naomba akuone. Jiwe iliyowekwa na shetani ya kumkwasa na kumfinyilia, from now, from now, now, ing'olewe na itupwe baharini in Jesus mighty name. Amen. Weka hapo juu, usiweke hapo hapo. Go and see Jehovah.
Wabariki. Nataka kuwatangaza tu mikono. Kila mtu kuja sasa. Wale wengine walikuwa wamekaa, mtu akisikia kuja kwa madhabahu na utakuja. Lakini sasa kuja. Kuja kila mtu. Kila mtu kuja. Ukisikia kuja na hiyo yako na panganga ya 50 na 100 unaweza kukuja.
Pendo, pendo, pendo.
Kwa media sasa. Kuja basi kila mmoja sasa. Kila mmoja akuje.